Njoo nikuonyeshe kitu ambacho kilimtoa machozi mengi sana Paula na mama yake kwenye harusi ya Mimah, dada yake Paula. Kama kawaida, angalia video mwanzo mpaka mwisho ili upate mtiririko wa stori, lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Tunaanza na mama mzaa Chema.
Auntie Kajala, binti yako Mimah amekuwa sasa na anaondoka nyumbani, una nini unatamani kumwambia?
Mi napenda kumwambia tu aende akawe binti mzuri kama alivyokuwa. Sababu mi namjua Mimah muda mrefu. I think 10 years now.
Ah.
Kitu kama hicho.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nakumbuka mara ya kwanza nampeleka Paula shule Babro, alimpokea kama dada wa shule. Kuanzia hapo Mimah akawa mtoto wangu. Yaani nampenda pale. Yaani kuna kipindi waligombana na Paula wakawa waongei. Waliniingiza kwenye yeah. But nakupenda sana, nakuombea Mungu. Yeah, ndoa yako ikawe ya heri. Yeah.
Oh, auntie is crying. Mimah, come get a hug here. Yes, come please.
Mnayaona mapenzi ya mama au hamyaoni? Na sio tu mama hapa, haya ni maneno machache ya Kajala, lakini maneno ya Paula ndio na yenyewe yatakutoa machozi, kama ambavyo saizi Kajala anakata vitunguu hapo, machozi yanamtoka. Jamani, harusi hii ni tamu sana sana sana. Haya
Na Mimah alikuwa ni dada wa shule wa Paula. Alafu Paula Kajala yuko hapa leo. Paula mkamata hii.
sasa twende kwenye kipengele kingine. Hii send off ilikuwa ina mambo mengi, lakini kabla Paula hajazungumza, naomba uangalie hiki kipande ambacho bibi harusi wetu huyu mtarajiwa kwenye hii send off yake, jinsi ambavyo alienda kumfichua mume wake kipenzi kabisa, mume wake mtarajiwa. Huyu ndiye ambaye anaenda kuoana naye siku hii hapa chache tu, na nitakuletea pia hapa video za harusi. So hivi ndivyo ambavyo alienda kumpokea na kumfichua mume wake kipenzi na kumleta hadharani watu wamuone. Jamani, love is a beautiful thing, na hongera sana kwa Mimah. Yes girl, wewe umeweza, umeweza sana. Sendoff nzuri, sendoff inaonyesha mapenzi makubwa ulionayo kwa familia na kwa mume wako mtarajiwa. So hongera sana sana sana. Sasa wewe ambaye unatazama, najua una enjoy, usisahau kucomment pale ambapo umependa, usisahau kusubscribe, maana pia hiyo ni jambo jema sana. So baada ya kuangalia hichi kipengele, tutaenda moja kwa moja kwenye maongezi ya Paula. Yeye alimwambia nini dada yake na kwa nini send off hii hapa kwenye kipengele hichi cha Paula na Kajala watu walikata sana vitunguu, yaani kutoa machozi. So burudika hapa kidogo. Haya, najua una enjoy na unasubiria kwa hamu kuona ni namna gani na jinsi gani ambavyo Paula aliweza kuongea na dada yake. Sasa kabla ya mambo ya huzuni huzuni, hebu angalia hichi kipengele ambacho bi harusi Kajala na Paula walikuwa na burudani kidogo, ambapo hii ni nyimbo ya Mario ilikuwa inapiga dunia tamu, na hapa ndivyo ambavyo waliweza kusherehekea, kwa sababu by the way hili ni tukio la furaha. Haya,
Mapema sana. Paula, mambo?
Poa.
How are you today?
I'm fine.
Uko vizuri? Ukisimama itapendeza. Ewa. Safi sana. Una nini cha kumwambia dada wa shule? Mima hivyo anaondoka. Dada anaondoka, na akiondoka Mima manake akijiti anakuachia wewe. Au unasemaje Kajala mamangu? Si ndio hivyo? Una nini cha kumwambia dada Mima? On the mic, MC Kato Kisha. Ah. Wow. Patia hagi kidogo. Mengi ambayo anatamani huenda kuyazungumza akikumbuka jinsi ambavyo wamempokea Mima pale shuleni and all that mpaka leo dada naondoka. Just a word. Thank you, Paula. Yes.
Mi namtakia kila la heri, namwombea akawe mke mwema, mke bora, umpende mume wako.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mi nakupenda sana. I'm very emotional, I can't talk yani.
Oh. Wow. Thank you. Asante sana Paula. Tungetamani angalau tungepita meza mbili tatu kila mmoja aongee, lakini naona jinsi ambavyo Mima ni mtu wa upendo, kila meza dada hapa naye anatoa machozi ya furaha, dada hapa naye ningemsogezea mic lakini anatoa machozi ya furaha, ma BFF kule ndio usiseme. Jamani. Mima, upendo wako sio mchezo. Watu wote wanakuaga wanalia. Yaani hizi meza zote nikipita watu wanajifuta machozi na tissues. Anyways, tusonge mbele.
so natumaini hadi hapo umepata uhondo mzuri kabisa na vitu vichache ambavyo viliweza kuendelea kwenye harusi ya Mimah wa Kajala, Mima na dada yake na Paula. Jamani, mambo ni mengi na mambo yote ni mazuri. Hakika send off hii ni nzuri na imefana sana sana sana. So kitu gani kingine unatamani kujua? Naomba tu nikuachie uwanja kwenye comment.